Ni mkutano wa watumia huduma ya maji wananchi kutoka katika miji ya Lamadi, Nyashimo na Mkura ndani ya wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Wananchi hao wanapata huduma ya maji safi na salama kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Busega, BUSEWASA. Madhumuni makuu ya mkutano huu ulioitishwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA ni ombi la BUSEWASA kutaka kupandisha bei za huduma ya maji.
Kwa wateja wa majumbani, ndoo moja lita 20 inatakiwa iuzwe shilingi 58 ili tuweze kwenda vizuri katika utendaji wetu kwa wateja wa majumbani, na kwa mwaka unaofuata inatakiwa iuzwe shilingi 56 na kwa mwaka unaofuata iuzwe shilingi 52.
Ombi hilo linaonekana kuwa mzigo mzito kwa watumiaji. Wengi wanaona kiwango kinachoombwa ni kikubwa kuzidi uwezo wao.
Leo hii manager anatuambia watumiaji tuko kwenda kwenye 8,000. Niliamini leo sasa kupitia mawazo ya waziri aliyotuambia Aweso, angalau tungerudi hata kwenye 800 unit, kwa sababu watumiaji population inaendelea kuwa nyingi, angalau tupate uwiano mzuri, wateja waongezeke. Kuna watu wanashindia muogo, leo unakuja kumwambia umwekee 2,876.
Utapoteza wateja. Unapotuambia kwamba tulikuwa tunanunua maji kwa shilingi 5,000 troli hapo zamani, ina maana kama tulikuwa tunatembea kwenda Mwanza siku tatu, utupandishie nauli ya kwenda Mwanza kwa sababu umechenga rami? Haiwezekani. Huwezi kuishi kwa historia kwamba mwaka jana ulikuwa unakula kuku sasa ule ng'ombe. Haiwezekani. Washaurini watu wa bodi kwamba wananchi kule chini hali ni ngumu, tunashindwa hata kuhimili mapigo. Hakina tuweze kupandishwa kwa asilimia 50 hizo asilimia 100, labda hata ingekuwa shilingi 1450 iongezeke shilingi 40. Ni nyingi sana hiyo kwa watu.
Leo mimi nimetoa mfano, mimi hata ukiangalia bili ya mwezi uliopita bei ndogo ni 26,000. Sasa leo unanipa 2,800, nitalipa shilingi ngapi? Hiyo hela kwa mimi ambaye nalipa kwa maumivu, kuna watu wanashinda kwa muogo. Leo umpe bili ya hivi, kweli unafanya biashara?
Kwa hesabu hii, kama kwangu nilikuwa natumia shilingi 10,000 na kitu kwa mwezi, leo naenda kwenye shilingi 28,000. Maana yake unanishawishi nirudi kutumia maji ya kwenye matoroli ambayo nikinunua maji ya shilingi 5,000 naweza kutumia pale nyumbani kwangu zaidi ya wiki. Hiyo ni hesabu ndogo tu.
Baraza la Ushauri la Serikali GCC nalo linaunga mkono hoja za watumiaji huduma kuwa ongezeko lililoombwa na BUSEWASA limekuwa kubwa.
Kwa hiyo unakuta ni ongezeko kubwa ambalo kiwastani unaona kama ni ongezeko kwa wateja wote kwa makundi yote ni kama ni ongezeko la asilimia 120. Baraza linaona ongezeko hili ni kubwa na la ghafla kwa mwaka wa kwanza. Linaishauri EWURA kwamba wakati wa mchakato na mapitio ya bei waangalie gharama halisi za uendeshaji ili kuweza kukokotoa bei ambayo itakuwa ni rafiki kwa wote.
Mamlaka yenyewe nayo inakiri ongezeko kuwa kubwa, lakini changamoto kubwa kwao ni mzigo wa uendeshaji.
Nakubaliana nanyi, ongezeko kubwa la zaidi ya asilimia 100 ni kubwa, na mimi nakubaliana nalo, lakini lazima tuangalie, tupige hesabu, mwisho wa siku tupate bei ambayo itakuwa ni rafiki kwangu, ni rafiki kwako. Tukisema tubaki pale pale toka 2019, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kiberiti cha 2019 hawezi kununua kwa bei hiyo sasa hivi. Mafuta 2019 hawezi kununua sasa hivi. Vitu vinapanda. Dawa nilizonunua 2019, 2020 sasa hizi zimeongezeka mara mbili, dawa za kutibia maji.
Kuna la pili limezungumzwa, lugha. Kwamba lugha za wakusoma mita na watumishi wetu pale ofisini, tumekalia viti virefu pale tunazunguka. Hawa ndio wanaotuweka mjini. Hawa ndio wanaofanya tulipe mishahara yetu. Na sisi EWURA, mamlaka za maji, wote ni watumishi wa umma. Na tuna maadili yanayotuongoza utumishi wa umma. Tanzania ina watu karibu milioni 60. Sisi ambao tumepata nafasi ya kuajiriwa kwenye taasisi za umma tuchukue kama ni privilege, kama ni dhamana, na tuwatendee haki wananchi kwa kuwahudumia vizuri na kuwapa lugha nzuri.